Filamu ya leo inaanza na jamaa mmoja anayejulikana kwa jina la Takahashi. Takahashi alikuwa ni mwanafunzi wa sanaa katika mji mmoja unaitwa Kyoto huko nchini Japan. Siku moja ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 15 mwaka 2016, alikuwa ndani ya train anaenda zake chuo bwana. Takahashi akawa amemuona mtoto mmoja mzuri kinoma bro, na akawa amefall in love at first sight, yani ile umeona tu umemdondokea. Na huyu dada alikuwa ni mrembo kweli kweli, na jamaa ndo kwanza ilikuwa mara yake ya kwanza kumuona huyu mwanamke. Jamaa akati wanaendelea kwenda, akaanza kujawa na mawazo na thoughts mbalimbali kuhusu yule mwanamke, lakini kuna thought moja ikaja kichwani mwake kwamba huyu atakaposhuka tu na mimi nitakuwa nimemsahau. Lakini kila alivyopita kituo kimoja baada ya kingine hakumsahau kusema kweli. Alizidi kuingia na kukaa kichwani mwake. Jamaa sasa akaamua ku made up mind yake kusema kwamba sasa nisogee niende nikaongee naye, nimwambie ukweli wangu, yani ninavyojifeel. Lakini kabla hajageuka kumfuata, ghafla treni ikawa imesimama, binti yule ameshuka bwana. Anavuka reli. Jamaa akasema usinitanie. Akashuka na yeye haraka akaanza kumkimbilia mpaka akamkuta upande wa pili wa reli ya treni. Sasa muda huo jamaa hakupoteza muda yani. Hatuna muda wa kupoteza. Akamwambia Makavu Live kwamba oya, mimi nimekupenda, nilivyokuona tu nimekupenda kusema kweli. Tafadhali naomba unipe namba yako ya simu. Lakini yule mrembo akamwambia mimi sina simu. Wakakaa chini kwenye benchi pale kwenye kile kituo cha treni pale na kuanza kuongea bwana. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa Emi Fukuju, alikuwa na miaka 20 na yeye, maana yake wako na umri sawa. Wakachati pale kweli yani, wakaongea kinoma. Baadaye Takashi akamwambia kwamba yeye anafanya kazi ya part time kama mchoraji wa katuni na amekuwa akichora katuni na karikacha kama wa Masudi Kipanya wale kwenye magazeti mbalimbali. Lakini Emi yeye alikuwa anafanya masomo yake katika chuo cha urembo na yeye alikuwa anasomea hair dressing. Emma akamuuliza jamaa imekuwaje na kwa nini ameamua ku fall in love na yeye kwa mara ya kwanza na ndo kwanza wameonana. Takahashi kusema kweli maneno yakawa yamemkatika, akawa hajui ajibu nini kwa sababu moyoni mwake ilikuwa ni kitu cha ghafla, kama alipigwa na shoti ya umeme kumpenda huyu mwanamke. Akasema sijui kwa nini, lakini nilivyokuona tu nikakuona kama ni mwanamke ambaye nitakupenda na utakuwa wa kwangu milele. Lakini Takatoshi akamuomba msamaha, akamwambia naomba unisamehe kama haujafurahia hichi kitendo nilichokifanya. Lakini Emma akatabasamu bwana, na yeye akawa amemwangalia Takatoshi na kudhani kwamba ni mtu ambaye yuko genuine, na yale maneno aliyoyazungumza jamaa yalikuwa ni maneno yanayokaribiana na ukweli na hakuwa mtu mbaya. Sasa maneno wakati anazidi kunoga pale, ghafla treni ambayo Emma alikuwa anataka kuchukua kwa ajili ya kwenda upande mwingine ikawa imefika bwana, na wakasimama. Takatoshi akamwambia Emma, vipi, tutaonana tena? Emma akiwa anatokwa na machozi akamwambia Takatoshi, kuna kitu nimekumbuka, lakini tutaonana kesho hapa hapa nitakuja. Emma akaingia kwenye treni akasepa bwana. Sasa Takatoshi alivyofika chuo akamwambia rafiki yake kila kitu kilichotokea, na rafiki yake alikuwa anaitwa Choi Yuyayama. Oh, haya majina. Jamaa alikaamua kumpa advice pale. Akamwambia mshikaji wangu, huo ni mchezo chafu uliofanyiwa. Wewe hauwezi ukaonana na Emma tena kwa sababu hauna namba ya simu ya Emma. Unadhani utawasiliana naye vipi? Kwa ulimwengu huu wa leo, bila mawasiliano hakuna mahusiano. Ndio maana hakutaka kukupa namba yake ya simu. Hakupendi yule. Lakini kusema kweli, Takatoshi hakukata tamaa wala hakutaka kumsikiliza rafiki yake. Siku inayofuata kama kawaida, chap mapema akaingia kwenye treni. Muda ule ule ambao alikutana na Emma bwana. Lakini kwa bahati mbaya siku ile Emma hakuwemo kwenye treni. Jamaa alikuwa disappointed kweli kweli. Alijisikia huzuni kinoma. Ikabidi aamue kwenda zake zoo kwenda kuangalia wanyama, angalau apoteze apoteze Emma wazo kwa sababu alimpenda kinoma Emma. Sasa jamaa akiwa amekaa pale zoo akawa anamchora giraffe, twiga. Ghafla bwana, Emma akawa ametokea nyuma yake kama mzuka bwana na kumwambia hello surprise. Lakini jamaa akashtuka kweli kwa sababu hakumwambia Emma kwamba watakutana hapa kwenye zoo. Lakini Emma akamwambia uliniambia utakuja zoo kwa ajili ya kumchora nani? Twiga. Lakini mwamba alikuwa amesahau au hakumbuki hata kidogo kwamba alimwambia ubinti hayo maneno. Lakini Emma akamsurprise zaidi Takatoshi.
Akamwambia kwamba ameona picha ambayo Takatoshi aliichora na ilibandikwa ukutani darasani kwao, ili hali Emma hajawahi kufika darasani kwa kina Takatoshi. Sio darasani tu, hata chuoni kwa kina Takatoshi hajawahi kufika. Ameonaje hivyo vitu? Kumbuka leo ndo siku yao ya pili kuonana, hawajawahi kuonana tena, lakini binti anavijua vitu vyote hivyo kumuhusu mwamba. Sasa baadaye Takatoshi akamchukua Emma na kwenda sehemu yake favorite ambapo anapapenda kwelikweli, kwenye ukingo kabisa wa ziwa ambalo liko pale kwenye Takara Park. Takatoshi akamwambia kwamba hii eneo ni eneo la muhimu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu akati na miaka 5, kijana mdogo kabisa, nilianguka na kuingia kwenye ziwa. Kuna mwanamke mmoja nisiyemjua akaniokoa bwana. Lakini pia Emma na yeye akamwambia kwamba hata mimi wakati niko mdogo ilibaki kidogo nife kwa ajili ya maji. Nilikuwa drowned na bahati nzuri nikawa nimeokolewa. Lakini kabla ya kuachana hawa wawili hapa, siku hiyo Emma akaamua kumwandikia Takatoshi namba bwana. Akamwandikia namba ya simu ya nyumbani kwao, sio namba yake, namba ya nyumbani kwao bwana. Wakawa wameachana pale. Sasa Takatoshi akiwa kwenye domu yake, akiwa na rafiki yake, rafiki yake akamwambia wewe hebu mpigie bwana. Ilikuwa ni saa 2 usiku, lakini jamaa akawa anamwambia kweli kweli ampigie yule demu. Lakini jamaa alikuwa yuko confused na alikuwa hajui nini cha kumwambia yule mwanamke. Akawa amepiga simu, rafiki yake akawa anamwandikia maneno ya kumwambia huyu mtoto mzuri bwana. Akawa amefuata maandishi yote ambayo rafiki yake alikuwa anamwandikia na kumkaribisha Emma waende wote cinema wakaangalia movie bwana. Na kweli Emma akawa amekubali na Takatoshi alifurahi kinoma noma, yani alishangilia na rafiki yake pale, si mchezo. Siku inayofuata Takatoshi akiwa darasani alishangaa kuona yale maneno aliyoyazungumza Emma, picha yake na Takatoshi imebandikwa ukutani ya ile alikuwa anachora pale park kwenye zoo pale. Sasa kabla Takatoshi hajaonana na Emma, akawa ametoka na kwenda sehemu moja ambapo ni kuna daraja linaitwa Sanjo, na akawa ameingia kwenye duka moja hivi pale, akawa amejaribu chakula kizuri. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu alitaka kujua chakula gani kizuri. Yeye sio mtu wa kwenda kula kwenye migahawa, na baadaye wakiwa na mrembo iwe ni rahisi yeye kuagiza. Oya, na hapa siri hiyo Takatoshi ametufundisha, nenda testi chakula kwanza, alafu ndo uende na mtoto mzuri. Sasa ilipofika saa 7 kamili wakawa wamekutana pale kwenye Sanjo Bridge, kwenye daraja la Sanjo, na wakaenda moja kwa moja kuchukua snacks kwenye ule mgahawa ambao jamaa aliagiza chakula na kupiga pale kahawa kidogo nini. Kusema kweli ilikuwa ni siku bora sana kwao, walienjoy mpaka usiku, na Emma akamwambia Takatoshi kwamba wewe ni mtu pekee ushawahi kunipa mafuraha mengi sijawahi kuyapata. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye mtu wa kwanza uliyenitongoza moja kwa moja, hatujuani, sikujui, ukaniambia unanipenda. Haijawahi kunitokea hata kidogo, hata mara moja, hata wakujaribu, hata wanaonijua kuniambia wananipenda kama ambavyo umeniambia wewe na umeniona kwa mara ya kwanza. Siku inayofuata Emma akawa amekuja kumsaidia Takatoshi kwa ajili ya kuhamia kwenye domu yake mpya aliyokuwa anahamia, kwa ajili ya kuhamishahamisha mizigo na nini, na akawa amekuja na kuonana na rafiki yake Takatoshi bwana Sushi. Lakini at the same time wakati Emma anamsaidia na maboksi, akawa amekuta kuna kibox kidogo hivi, kisanduku kidogo kabisa cha brown, kinaonekana cha zamani kidogo. Takatoshi akamwambia hicho kisanduku ndo nilipewa zawadi na yule mwanamke aliyeniokoa miaka 15 iliyopita nikiwa na umri wa miaka 5. Lakini Takatoshi akasema kwamba sijawahi kukifungua hicho kibox kwa sababu sijawahi kujua ni nini kimo humo ndani mpaka leo. Du, huyu jamaa ana roho ngumu. Ningekuwa mimi. Hey, ui. Sasa baada ya pale Takatoshi akamsindikiza Emma mpaka kituo cha treni, na kama kawaida yake Emma siku ile pia akalia wakati wanaachana pale bwana. Na kuanzia pale Emma amekuwa akija kwenye domu ya Takatoshi na kumpikia karibu kila siku. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Emma alikuwa anapika chakula ambacho mama yake Takatoshi amekuwa akimpikia Takatoshi akiwa mdogo. Sasa Takatoshi akasema, oya, inakuwaje unapika chakula ambacho mama yangu amekuwa akinipikia? Lakini Emma akamwambia kwamba uliniambia kwamba mama yako alikuwa anapenda kupikia hiki chakula. Lakini Takatoshi alikuwa hakumbuki kwamba ameshawahi kumwambia hayo maneno Emma. Hilo jambo likawa linamchanganya kweli kweli. Sasa leo ilikuwa ni siku yao ya 15 ya kuonana. Na kumbuka Emma alikuwa anasomea hair dressing. Sasa siku ile akaamua kumkata nywele bwana Takatoshi. Na baada ya kumkata nywele nini, wakakaa zao pale, wakawa wanaangalia movie. Lakini baadaye tunamuona tena Emma akiwa analia. Sasa sijui kwa nini kila wakati Emma amekuwa akilialia bwana.
Na usiku ule walilala pamoja. Sasa baada ya Emma kuondoka, Takatoshi akawa amekuta notebook ambayo Emma alikuwa ameisahau pale nyumbani kwake. Lakini kuna kitu kilimshangaza sana Takatoshi baada ya kuona maneno na maandishi yalikuwa ndani ya ile notebook yalikuwa yameandikwa kinyume nyume. Na ndani ya ile notebook kulikuwa kuna maandishi ya Emma yakizungumzia siku ya kwanza yeye na Takatoshi wameonana. Lakini kuna kitu kimoja cha ajabu kilimshangaza sana Takatoshi. Tarehe za Emma zilikuwa zinaenda kinyume, lakini Takatoshi yeye siku zilikuwa zinaenda mbele kama kawaida. So mfano walikutana mwezi wa 5 tarehe 5, lakini kwa Emma wanakutana mwezi wa 4 tarehe 5. Wakikutana tarehe 7 mwezi wa 5, yeye Emma inazidi kushuka. Umeona eh? So hilo jambo likawa linamchanganya sana bwana. Lakini muda huo Emma akawa amempigia simu tena Takatoshi, akamwambia kesho nitakuelezea, kuna kitu ambacho nimekuwa nikikuficha na tutaonana saa 12 asubuhi, nitakuja moja kwa moja chuoni kwako. Lakini pia Emma akamwambia Takatoshi kwamba achukue kile kibox ambacho yule mama aliyemsaidia wakati anazama alimkabidhi. Yale maneno yalimchanganya sana bwana Takatoshi. Girlfriend wake mbona ana act strange kwa sasa? Lakini jamaa akasema amna noma, nitasubiri mpaka kesho. Ilipofika asubuhi, Emma na Takatoshi wakakutana na Emma akaanza kumwambia ukweli kwamba Emma anakotoka, ulimwengu aliyoko yeye, muda unarudi nyuma. Yaani kiufupi ni kwamba Takatoshi siku yake ilikuwa ni kesho na Emma ilikuwa ni jana. Sijui kama inaeleweka kwenu hapa, lakini ndio hivyo yani. Na hapo Emma akamwambia ndio maana nimekuwa najua baadhi ya vitu ambavyo vitatokea. Na Emma akawa ametoa funguo ya kile kiboksi. Akasema hii funguo inaweza kufungua ile sanduku lako kwa sababu najua hujawahi kufungua kwa sababu haujawahi kuwa na funguo. Walipofungua ndani yake wakakuta kuna picha yake Takatoshi pamoja na wazazi wake, lakini na Emma pia yupo kwenye hiyo picha. Na mtu aliyemkabidhi boksi Takatoshi akiwa mtoto mdogo kabisa hakuwa mwingine bali ni Emma mwenyewe. Kwa nini sasa? Kwa sababu kipindi kile Emma alikuwa ni mtu mzima, na kumbuka yeye muda wake unashuka chini. So anatoka uzeeni anaenda ujanani. Wajapani mnatuchekezea akili zetu nyie. Sasa kipindi kile Emma yeye alikuwa na miaka 35, akati Takatoshi ana miaka 5, umeona eh? Na ndo kipindi kile alichompa hilo box bwana. Yaani hapo Emma akamwambia Takatoshi hata yale aliyoyaona kwenye ile diary ni mambo ambayo yalishatokea, yeye aliyaona kwa sababu wao walikutana akati na miaka 20, lakini Emma kwa sababu alitokea kwenye miaka 30 alikuwa anayajua hayo mambo yote. Unaona eh? Sasa siku ile wakawa spend time pamoja sana. Lakini ubaya ni kwamba vitu vyote ambavyo walikuwa wanavifanya pamoja, Emma kama hajavirekodi alikuwa anavisahau kwa sababu muda wake yeye ulikuwa unazidi kushuka chini, akati Takatoshi yeye muda wake unazidi kupanda. So kwa pointi hiyo Takatoshi akaona huyu mwanamke atakuwa ananizingua, akaamua kuondoka na kumwacha bwana. Siku moja akiwa anaosha nguo zake kwenye laundry, rafiki yake akamwambia kwamba mshikaji, kwa nini umeamua kumkimbia yule mtoto mzuri? Hebu nenda kaongee naye na umuombe msamaha. Hebu kuwa mwanaume kidogo. Lakini muda huo sasa Takatoshi akawa amekumbuka kwamba kila wakati Emma amekuwa analia, na akawa amegundua kwamba amekuwa analia kwa sababu kila siku ambayo amekuwa akikutana na jamaa imekuwa ndo siku yake ya mwisho, hasa hasa kuanzia sasa hivi, kwa sababu umri wao utakuwa umepishana sana, so inawezekana kwenye dunia zao mbili hawatokutana tena. Sasa baada ya kutoka pale, Takatoshi kabidi aanze kukimbia kwenda kuonana na Emma, lakini alijua kabisa kwamba Emma atakuwa anamsahau. Akakimbia na kwenda mpaka domu kwake, akampigia simu Emma na kuanza kumwambia Emma amsamehe kwa kila kitu alichokifanya, ingawa Emma alikuwa ameshasahau, lakini Takatoshi akajaribu kabisa kumkumbusha. Lakini baada ya pale Takatoshi akawa amekimbia na kwenda kwenye treni ambapo Emma naye akawa ameshuka pale, na hao wawili wakawa wameonana tena bwana, wakakumbatiana kwa nguvu kweli kweli, na kama kawaida yake Emma akawa analia. Takatoshi akamwambia leo ni siku yako ya mwisho kulia, tafadhali hutolia tena, najua ninakuumiza sana, lakini nadhani kuanzia leo hatutaonana tena kwa sababu dunia zetu zitakuwa zimegeuka. Lakini hapa sasa tunakuja kugundua kwamba kumbe Takatoshi naye kwenye dunia yake kuna wakati alikuwa ni mtu mzima. Tuelewane hapa, tusichanganyikiwe. So Emma naye alikuwa ni mtoto. Sasa Emma akati mtoto ana miaka 5 tu alikuwa anatakiwa kuungua kwenye moto. Takatoshi ndiye aliyemuokoa kutoka kwenye ule moto, na Takatoshi kipindi kile naye alikuwa ni mtu mzima wa miaka 35. Patamu hapo eh? Wajapani, Wajapani. Na Emma akawa anamweleza Takatoshi kwamba kukutana kwao hakukuwa na makosa, Na kwa sababu yeye alimsaidia, yani Emma alimsaidia Takatoshi, lakini pia Takatoshi alimsaidia Emma, inatengeneza bondi kubwa sana kwao na mapenzi mazito zaidi. Sasa ilikuwa imefika siku ya 22 ya wao kuonana tangu walivyoonana mara ya kwanza. Wakawa wameenda kwenye date, na ile date ilikuwa imeandikwa kwenye ile diary yao. Nakumbuka ile diary ambayo Takatoshi aliikuta, si ndio? Ilikuwa imeandikwa tayari ni kwamba ilishatokea, lakini sasa hivi inatokea tena kwa mara nyingine, na kila wanachokifanya sasa hivi ndicho ambacho kishawahi kutokea kipindi kile. Lakini this time around Takatoshi alikuwa amefurahi sana na alienjoy kweli kweli, kwa sababu Emma alikuwa na furaha kuliko nyakati nyingine yoyote walipokutana. Lakini pia wakawa amealika na marafiki zao na nini kwa ajili ya kuenjoy ile siku ya muhimu kweli kweli. Lakini Takatoshi akamwambia kwamba leo nilikuwa na furaha sana, asante kwa experience nzuri ulionipa mpenzi wangu, lakini na suggest kwamba sasa tusio wapenzi tena, tuwe marafiki tu, kwa sababu siku za mimi na wewe kukutana kwenye dunia hii zinakaribia kuisha. Sasa hivi kila mtu anaelekea kwenye dunia yake. Ilikuwa ni siku ya huzuni kweli kweli, lakini Emma akarespond kwa tabasamu zuri kweli kweli. Na kwa nini aliamua kurespond kwa tabasamu? Kwa sababu mahusiano yao yalikuwa ni machanga sana, ingawa walipendana kwa dhati kinoma. Sasa siku ile kijana akaamua kumchukua Emma na kumpeleka akawaone wazazi wake. Sasa wakiwa njiani wakawa wamefika sehemu fulani hivi kwenye kiduka fulani hivi, wakawa wanakula chakula fulani hivi speciali. Kwa nini chakula kile? Kwa sababu miaka 10 iliyopita Emma yeye akiwa mkubwa zaidi ya kijana wetu alimpeleka kijana pale wakala pamoja. Na hapa ndo tunaanza kujua kwamba kila baada ya miaka 5 mzunguko wa dunia zao unakutana. Mmoja anakuwa mdogo na mwingine anakuwa mkubwa. Sasa miaka 10 iliyopita Emma alikuwa ni mkubwa, Takahashi alikuwa ni mdogo bwana. Sasa baada ya pale wakatoka na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Mama yake Takahashi alifurahi sana, lakini baba yake alikuwa kimya tu, na Takahashi alijua kabisa kwamba mshua haentertain haya mambo, hajamfurahia huyu demu hata kidogo. Kwa nini hatujui. Sasa baada ya pale bwana wakaenda kupata chakula cha jioni pamoja, na mama yake mshikaji akaanza kusema kwamba kuna mwanamke alimsaidia Takahashi akiwa Takahashi mdogo kabisa na miaka 5. Siku ile mwanae alitakiwa kufa, lakini yule mwanamke aliokoa maisha yake. Lakini Emma akamwambia mama yake Takahashi kwamba Takahashi pia amenifundisha mama kupika chakula ambacho umekuwa ukimpikia. Sasa baada ya pale wakapiga picha bwana ya familia. Kumbuka picha hiyo ndio imekuwa ikicirculate sana, ambayo ndio iliwekwa kwenye boxi last time zamani kinoma ile, akapewa wakati jamaa na miaka 5. Maana yake atakuja kupewa tena picha ile ile akiwa na miaka 5. Takatoshi alilia sana siku ile. Alilia kwa sababu siku ile ndio ilikuwa siku yao ya mwisho ya kuongea, kwa sababu siku yao ya 30 ndio itakuwa siku ya mwisho kabisa ya wao kuwa pamoja. Kila mtu ataenda kwenye dunia yake na hawataonana tena. Siku ya 30 ikawa imefika. Takatoshi akamchukua Emma na kumleta kwenye studio yake na kuanza kumchora picha yake portrait. Kumbuka Emma alikuwa ni anasahau vitu vyote vilivyotokea. Sasa siku ile akamwambia mshikaji kwamba tafadhali naomba uniambie kila kitu kilichotokea ndani ya siku hizi 30 ambazo mimi na wewe tumekuwa pamoja. Jamaa akaanza kumwelezea tangia siku ya kwanza wamekutana kwenye station ya treni pale, akamwelezea vitu vingi sana. Jamaa akaanza kueleza kila kitu huku machozi akiwa yanamtoka kwa sababu alijua kabisa kwamba yote yaliyotokea yameshapita na sasa yatasubiri miaka mingine mingi sana kuja kuspend time na huyu mtoto mzuri wakikutana kwenye umri sawa. Otherwise nyakati nyingine watakutana mmoja akiwa mtoto mdogo, mwingine akiwa mtu mzima tayari. Sasa baada ya pale wakatoka na kwenda mpaka stesheni ya treni. Wakakaa pale wakiwa wameshikana mikono wakisubiri treni ifike, kwa sababu ndo pale pale ambapo walipokutana na ndio hapo hapo watakapoachana bwana. Wakiwa wamekaa pale wakawa wanaongea mambo mengi sana. Lakini Takatoshi akamwambia kwamba tutakutana tena miaka 5 ijayo tutakutana, na ninajua tutakuwa kwenye hali tofauti tofauti, lakini tutakutana tukiwa na furaha na kupendana kweli kweli. Lakini at the same time treni ikawa imefika muda ule ule ambao last time treni ilikuwa imefika, na Emma akawa amepotea bwana. Filamu ikaama na kuonyesha kwenye perspective nyingine, upande wa pili wa Emma. Sasa kusema kweli ilikuwa ni kitu ya maumivu sana kwa binti, kwa sababu akiwa na miaka 15 yeye sasa pale akawa amekutana tena na Takatoshi mwenye miaka 25. Lakini tena baada ya pale Takatoshi na Emma wakaja kukutana tena, Emma akiwa na miaka 5, ambapo Takatoshi akamuokoa Emma kutoka kwenye ule moto. So maana yake story yao ikawa inazunguka kwenye seko. Kila kilichotokea maana yake kitakuja kutokea tena. Asante sana kama umefika mwisho wa filamu hii. Tafadhali na kuomba ulike video hii, lakini pia usubscribe kwenye channel yetu. Oya, ninakupenda ile kinoma noma.